Engineer, kwanza hongera sana kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Tumeingia nusu finali na tumetoka nusu finali tumeingia sasa finali, na hayo ndio yalikuwa malengo. Tuko hapa kwa ajili ya sio kushiriki, tumekuja hapa kushindana. Kwa hiyo definitely haya matokeo ndio matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji.
Mashabiki wengi wa soka visiwani Zanzibar walikuwa wanatamani Yanga ashinde na wanaombea Simba ashinde ili mkutane fainali. Labda kuna mabadiliko yote ya kikosi kama ikitokea Simba akifuzu fainali?
Sisi tumekuja na kikosi ambacho ni kikosi cha Yanga. Hakuna mchezaji ambaye tunamjaribu hapa, hakuna mchezaji ambaye sio wa kwetu. Wote ni wachezaji wetu. Atakayepata nafasi ya kutuletea ubingwa ndio mchezaji atakayecheza. Kwa hivyo hatutarajii kutakuwa kuna mabadiliko makubwa.
Naona kuna wachezaji kama kina Saido, kina Lamine Moro hawapo.
Wote ni wachezaji wetu hao. Hao sio wachezaji wa mtu mwingine. Kwa hiyo akihitajika, actually Saido yuko alikuwa na maumivu, Lamine amekwenda nyumbani kwa ajili ya kusalimiwa, alipewa off. Kwa Lamine definitely hawezi kuwepo, lakini Saido ni mchezaji wetu. Mahali popote atakapohitajika kutumikia Yanga ni sehemu yake.
Tumeona leo umemtambulisha Dickson Job. Mmemaliza au bado tusubiri mengine?
Wewe unatakaje?
Mimi nasubiri Yanga wanasema wenyewe wanatakaje?
Wana Yanga wenyewe wanasema bado. Na mimi nasema bado, nafasi iko na tutamtambulisha mchezaji mwingine kabla dirisha halijafungwa.
Wa ndani au tunaenda airport?
Tutakwenda airport.
Wana nafasi gani?
Striker.
Tugusie basi hata taifa linalotoka.
Tayari nimeshakugusia, mchezaji anatoka nje, mchezaji striker. Unataka nini zaidi ya hicho?
Nchi gani? Raia wa nchi gani?
Hapana, hiyo haiwezekani.
Sawa, asante sana engineer.
Nashukuru sana.